Yohana mlango wa 3, tutasoma kuanzia mstari wa 5 tuteremke hivyo mpaka mstari wa 10. First Epistle of John, that is chapter number 3, from verses number 5 to verses number 10. So nikipata mtu ambaye ako na Bible ya Kiswahili atusomee, nitapendelea sana. So naamini Peter umepeana mic, nataka tupate mtu atusomee kwa Kiswahili. Amen. So kwa hivyo tuko through. Wacha nisome hii kwanza na hii tafsiri yangu inasema kwamba and all who have this expectation and all who have this eager expectation will keep themselves pure just as he is pure. Nisome kuanzia mstari wa 4. Nani ako na mic? Tusome kuanzia mstari wa 4. Kuanzia mstari wa 4 tuendelee pale.
Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Amen. 5.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili ziondolewe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. 6. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hata hakumwona yeye wala hakumtambua.
7, twende mpaka 10.
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye aliye na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kuwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Verse 10, the last verse.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hata hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake, pendaneni ninyi kwa ninyi.
Amen. Mungu wetu, ulibariki neno lako tunapoenda kusikia. Roho Mtakatifu ukaweze kugawa huu mkate na neno hili Baba likalete uzima katika maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Nataka nirudie pale mstari wa 9 na pia Mama Moniko atarudia huo mstari wa 9, maana nafikiri the main message iko pale. Inasema kwamba those who have been born in God's family do not make a practice of sinning because God's life is in them. So they can't keep on sinning because they are children of God.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. 10.
Amen.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Pendaneni ninyi kwa ninyi.
Thank you. Hallelujah. Katika sehemu yetu ya somo la leo, kichwa chetu cha ujumbe nimepatia God's life in us. God's life in us, au uzima wa Mungu ukiwa ndani yetu. Nataka niongee juu ya uzima wa Mungu ukiwa ndani yetu.
Na katika somo letu tutakuwa tukiendelea tujue pia vile tunaweza tukadumisha huo uzima wa Mungu ndani yetu, na pia tuangalie benefits wakati tunapodumisha uzima wa Mungu ndani yetu. So tunapoongea juu ya uzima wa Mungu, tunaongea juu ya the eternal life. Tunaongea juu ya uzima wa milele. Maana yote ambaye amempokea Mungu amepokea huo uzima wa milele, maana Mungu ni wa milele. Blessed be the name of the Lord. Na pale katika mstari wa kwanza kuna kitu nataka niangalie. Sema mstari wa kwanza nasema ya kwamba see how very much our Father loves us, for he calls us his children. Nitaka tu hii kwanza tuweze kuishika ya kwamba sisi tunaye Baba na siye Baba tu, maana Biblia inasema ya kwamba na huyu Baba yeye hutuita wana. Kuna watu huwa nasikia wakisema ya kwamba Mungu hana wana, hana watoto, lakini ya kwamba maandiko inatuelezea vizuri ya kwamba yeye Mungu anapotuona hutuona kama wana. Father loves us for he calls us his children and that is what we are. Na hakika sio kwamba ni kitu ya kubahatisha, ni kweli ya kwamba we are children of God, but the people who belong to this world don't recognize that we are God's children because they don't know him. Amen. So hapa tunajaribu kuangalia uhusiano wetu na Mungu. Jambo moja tumeelewa ni ya kwamba huyu Mungu ambaye tunaongea juu yake ndiye Mungu ambaye ni wa uzima wote. Yeye ndiye ameshikilia mbingu na nchi. Yeye ndiye uhai wetu. Yeye ndiye uzima wetu. Kuamka kwako na kulala kwako ni kwa sababu ya Mungu. Kuondoka na kurudi ni kwa sababu ya Mungu. Na ndio mara nyingi sisi ambao tumemjua huyu Mungu na kuingia katika familia hii ya Mungu, katika ule mstari wa kwanza ambao tumesoma ni ya kwamba tunapoitwa wana wa Mungu imefanyika kwa sababu imeanza na sisi kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yetu. Hiyo ndio tikiti ya kwanza ya kujiandikisha, kwa sababu kuna watu wa Mungu na pia kuna wana. Na inasema kwamba wale ambao wamempokea Yesu Kristo wamepewa uwezo wa kufanyika kuwa wana. So kuwa mwana ni ya kwamba huwa unafanywa kuwa mwana. So kuna kitu unapokea na ndio kinakufanya kuwa mwana wa Mungu. So tukiongea kanisa ni familia ya Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Na pale mstari wa 6 kuna kitu inasema ya kwamba and you know, anyone who continues to live in him will not sin. So wale ambao wanaokaa ndani ya Mungu au watu ambao wanaishi maisha hii ya Mungu ni ya kwamba huwa hawatendi dhambi. But anyone who keeps on sinning does not know him or understand who he is. So kile kinatutofautisha sisi na watu wa ulimwengu. So hii ni vizuri tuelewe ya kwamba kuna wale ambao wanaitwa ni wana wa Mungu na kuna wale ambao ni wa dunia. Hii ni maandiko inatutofautishia. So wale watendao dhambi hawajampokea Kristo, maana tukimpokea Kristo umepokea uzima, hawajafanyika kuwa wana wa Mungu, na ndio maana wao wana asilia ya kutenda dhambi. So wao kutenda dhambi ni kama ni sehemu yao, lakini mtu ambaye ameokoka kutenda dhambi hiyo sio sehemu yake. Na kile kitatutofautisha ni hali hii ya kutenda dhambi ama kutotenda dhambi. Na Biblia imetuelezea pale nilikuwa nasisitiza katika ule mstari wa 9 ni ya kwamba hao watu ambao wamezaliwa katika hii familia ya Mungu, those who have been born in God's family do not make a practice of sinning. Amina. So Biblia inaelewa ya kwamba na inajua ya kwamba yote ambaye amempata Huyu Mungu na amehesabiwa kuwa katika familia ya Mungu, hali ya kutenda dhambi, nguvu ya kutenda dhambi haimo ndani yake. Na ndipo tunaambiwa kwamba those who have been born in God's family. So kuna watu wamezaliwa ndani ya familia ya Mungu, na hao watu ni wewe, na hao watu ni mimi, ambao tumezaliwa ndani ya familia ya Mungu, na tunaambia kwamba and those people do not make a practice of sinning, na hao watu huwa hawatendi dhambi. Amen. Na kile kinasababisha wasitende dhambi, maana dhambi iko inawaandama. Msukumo labda kwa sababu ya kuona kwa macho, kwa sababu ya kusikia. So saa zingine labda kuna msukumo kama wa jinsi hiyo, lakini anasema ya kwamba watu hawa they do not make a practice of sinning, yaani hawa kwa mambo ya dhambi hawafanyi. Na tunaambia kwamba kile kinasababisha, na hapa ndio kiini cha ujumbe wetu. Biblia inasema ya kwamba because God's life is in them. So hii ningetaka uishike vizuri ya kwamba kile kinasababisha huyu mtu asitende dhambi, it is because God's life is in him. Bwana asifiwe sana. So ningetaka hili jambo niliposoma na nikasikia, kwanza nilikuwa nasoma usiku siku tu, niliamka masaa yangu ya kuomba, hiyo masaa ya saa 9, nikawa tu ninasoma na nikakuta hii, nikasikia ikiwa na msukumo mwingi sana ya kwamba sisi vile tunavyoishi, ya kwamba God's life is in us. So they can't keep on sinning because they are children of God. Na kwa sababu hawa ni wana wa Mungu, hawawezi wakatenda dhambi kwa sababu uzima wa Mungu uko ndani yako. Ukipata uzima wa Mungu ukae ndani yako, so ni juu yako sasa ya kuweza ujue vile uta maintain huu uzima wa Mungu ndani ya maisha yako. Blessed be the name of the Lord. So ninaongea juu ya God's life in us, uzima wa Mungu ukiwa ndani yetu. So yote aliye na huu uzima wa Mungu ndani yetu au ndani yake hana nguvu ya kutenda dhambi, kwa sababu kuna uzima uko ndani yake wa Mungu. Hali yake ya kiroho iko sawa, maana Mungu ako ndani yake. Na ni ombi yangu jioni hii ya leo ya kwamba na uzima wa Mungu ukakae ndani yako. Wewe hautabaki tu kwa mtu wa kawaida, maana yote ambaye uzima wa Mungu uko ndani yake, huyu mtu naamini ya kwamba atakuwa ni mtu ambao ni wa kitofauti. Bwana asifiwe sana. Atakuwa ni mtu wa kitofauti sana. Na nilikuwa nataka niangalie benefits chache ambao tunaweza tukapata wakati uzima wa Mungu unakaa ndani yetu. Maana kama uzima wa Mungu napo unakaa ndani yetu, lazima kuna faida. Alafu baadaye ndio tutarudi tuangalie njia za kuweza kumaintain huo uzima wa Mungu ndani yetu. Maana tukijajua kwamba kuna faida, basi hatutakuwa na shida ya kutafuta njia na kutumia njia ya kuweza kumaintain that life of God in me. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sema Christ in me. Christ in me. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Christ in me, the hope of glory. Christ in me, the hope of glory. Kristo ndani yangu, hallelujah, tumaini la utukufu. So nataka tuangalie benefits za wakati uzima wa Mungu unapokaa ndani yetu. So moja nimesema ni ya kwamba diseases cannot defeat you. Amen. Bwana asifiwe sana. Diseases cannot defeat you because of whom you carry. Amen.
Ugonjwa hauwezi ukakulemea. Ugonjwa hauwezi ukapata nafasi katika maisha yako. Kuwa katika maisha yako it is illegal. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu naamini ya kwamba huu uzima wa Mungu ukiwa ndani yetu, hata chembechembe ya usingizi inapokuja ya ugonjwa, ni ya kwamba inamalizwa. Kwa sababu gani? Maana uzima wa Mungu uko ndani yako. Mwambie mtu, uzima wa Mungu uko ndani yako. Uzima wa Mungu uko ndani yangu. Sema uzima wa Mungu uko ndani yangu. Sema Christ in me, the hope of glory. Christ in me, the hope of glory. So yule aliye ndani yako atasababisha ugonjwa hauna nafasi ya kukufinyilia, kwa sababu naamini kama umembeba Mungu, sioni ni njia ipi shetani atapata nafasi ya kuingia na apate nafasi ya kuingia katika mwili wako. So this is an eye opening ya kwamba katika maombi yangu ninabadilisha, ya kwamba maombi yangu ya kwamba ninamkumbusha Mungu ya kwamba ninajua kwamba Mungu uzima wako uko ndani yangu. So huu ugonjwa haustahili kuwa ndani yangu. Haiwezi ya kwamba wewe Mungu uzima wako uko ndani yangu na pia ugonjwa uwe ndani yangu. Haiwezi wakakaa pamoja. Bwana asifiwe sana. So ni kumwambia Mungu, Mungu naomba uchukue nafasi yako ili huu ugonjwa usiwe na nafasi ndani yangu, maana ugonjwa unakuja kukuangamiza, ugonjwa unakuja kukuweka chini, ugonjwa unakuja kukumalizia uzima. Lakini wakati uzima wa Mungu uko ndani yako, ninaamini ya kwamba there is no way that diseases can suppress you. Inaweza ikakukandamiza. Bwana asifiwe sana. So ninataka tuamini ya kwamba jioni ya leo ya kwamba ugonjwa hata unapokuja katika maisha yako ni ya kwamba uko pale sio kihalali, iko pale kiharamu. Bwana asifiwe sana. So unatangazia ugonjwa kwamba uko hapa, you are trespassing, unaingia katika anga baya, kwa sababu uzima wa Mungu unakaa ndani yetu, because we need to address the devil. Na ndio maana hangeweza kusimama mbele ya Yesu kwa sababu alijua maandiko. So unabeba andiko na unatembea nayo. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba hata mchawi anayekuja kuniroga ajue ya kwamba haniwezi, maana uzima wa Mungu uko ndani yangu. Blessed be the name of the Lord. Aha. So anasema those who have been born in God's family do not make a practice of sinning because God's life is in them. Hallelujah. Sijui ya Kiswahili ilikuwa imesemaje Mama Monica huo mstari wa 9?
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu,
hatendi dhambi,
hatendi dhambi,
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake,
kwa sababu uzao wake, naamini uzao wa Mungu unakaa ndani yake.
wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Na huyu hawezi kutenda dhambi kwa sababu imetokana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama kuna tafsiri nyingine hata ya Kizungu pengine, sijui na Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini point najua kwamba inaeleweka. Kile ambao ninataka kiingie ndani yetu ni ya kwamba the life of God is in us. Amen. Nasema ya kwamba kama tumezaliwa na Mungu, uzima wa Mungu uko ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Na lingine nitasema ni ya kwamba power to sin cannot overcome you. Na naamini ya kwamba hiyo tunaipata kwa huo huo mstari au huo mstari mingi ambao tumesoma. Ni ya kwamba nguvu ya kutenda dhambi haiwezi ikakuzidi nguvu, kwa sababu uzima wa Mungu uko ndani yako. Maana anayetenda dhambi huyo ni mtu ambaye si nitasemaje? Huyo ni mtu ambaye hana nguvu ya kuweza kushinda dhambi. Amen. Stamina yake ya kushinda dhambi haiko. Lakini kadri Mungu anavyokaa ndani yako, kadri Mungu anavyopata nafasi kubwa kukaa ndani yako, ndivyo hivyo unapata nguvu ya kuweza kushinda kila aina ya dhambi. Dhambi Haiwezi kawa na mamlaka juu yako, because the life of God is in you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wale watendao dhambi ni ya kwamba ni tayari wameshahukumiwa, hao tayari wamehesabiwa mauti. Lakini mtu ambaye amejuana na huu Kristo na amezaliwa katika familia ya Mungu, uzima wa Mungu umeingia ndani yake. Biblia inasema ya kwamba so they can't keep on sinning because they are children of God. So hao watu hawawezi wakaendelea na kutenda dhambi kwa sababu uzima wa Mungu uko ndani yao. Haleluya. So mtu huyu kuingia katika tendo la dhambi, kuna sauti ya Mungu, kwa sababu aliye na uzima ni lazima ana sauti anaongea. Mtu ambaye amekufa haongei, lakini aliye na uzima anaongea. Kuna sauti itakuwa kule ndani ambayo, na naomba ya kwamba na hiyo sauti ikaongezeke ndani yako. Haleluya. Ya kwamba mawazo yako inapovurugika kwa sababu ya hali ambazo nazo zipitia, na pengine ukaamua kuchukua hatua ingine ambayo itahesabiwa dhambi mbele za Mungu, sauti ya Mungu kwa sababu ako hai ndani yako, na hiyo sauti ikawa kubwa, ikawa ya nguvu, ikawa imeinuka. Bwana asifiwe sana. Inakuwa ni sauti kubwa kiasi ya kwamba hata ile shetani sauti alikuwa na kunongonezea, maana hizo ni sauti ambazo zinanena, zinaongea na mtu. Amen. Mtu anapoenda kutenda dhambi huwa kuna sauti inaongea kule nyuma na inampa msukumo na inampa ushawishi. Sasa inategemea sauti ni ipi itakuwa juu. Bwana asifiwe sana. Bartimayo alipoona ya kwamba anazuiliwa na watu, Biblia inasema ya kwamba ni ya kwamba akainua sauti, maana kuna sauti inaweza ikakuzima. Bwana Yesu asifiwe sana. So hatutakubali ya kwamba sauti ya shetani ina nafasi. So tunaamini ya kwamba ndani yetu shetani amekufa, lakini uzima wa Mungu uko ndani yetu katika jina. Sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Christ in me, the hope of glory. So tunaishi kwa sababu kuna uzima wa Mungu uko ndani yetu na tunatembea katika hizo nguvu. Dhambi sio sehemu yetu. Hali ya kuongea na kutukana, hiyo unakuta hata hilo tusi halitoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu mmoja alikuwa akisema ya kwamba, nisikiza mhubiri mmoja anasema, unajua ukiwa umeokoka na wewe ni mlokole na ukutane na mtu unaona ya kwamba huyu mtu ni mtu hajaokoka na pengine kuna vikwazo mmekwazana, sasa ukiamua ya kwamba kukabiliana na yeye, sasa kuna watu wamezoea matusi, so ule mtu atakuwa anatoa matusi sasa wewe kwa sababu hujajua matusi, wewe unabaki wewe Mungu ata. So ni ya kwamba ni afadhali ujue ya kwamba usikubali mahali ambapo kutakuwa na confrontation. Bwana Yesu sana, kwa sababu anaachilia karibu maneno 10. Bwana Yesu sana, nakuwa ni kama yani sauti yake inakuwa kama iko juu. So kile ninasema ni ya kwamba ni lazima tukubali hii sauti ya Mungu inuke ndani yetu. Tu unapoamka hata asubuhi, mwambie Bwana, naomba nikasikie sauti yako. Ninajua kwamba mchana wa leo kutakuwa na sauti nyingi, lakini Mungu naomba ya kwamba nikaweze kuisikia sauti yako, nikaweze kuielewa sauti yako, nikaweze kufuatilizia sauti yako. Na Mungu, ikiwa kuna sauti zingine ambayo inanena ndani yangu haiko kinyume, Mungu ninazima hiyo sauti na ninakaribisha sauti yako. Haleluya. Maana sauti ya Mungu itakuwa imenena, imebeba maneno yaliyo na nguvu. Bwana asifiwe sana. So nataka niseme ya kwamba yule ambaye amembeba Mungu ndani yake, amekubali kutembea karibu na Mungu, kuna mambo ambayo inafanyika. Ndio nasema ya kwamba when we look at the benefits, itatupatia nguvu ya kujua kwamba na kweli hiki Mungu amenipatia ni lazima nikishikilie. Blessed be the name of the Lord. Na ya tatu nitasema ya kwamba when the life of God is in us, he is able to supply us spiritually and physically. Bwana asifiwe sana. Ana uwezo wa kututosheleza katika maisha ya kiroho na pia katika maisha ya mwilini. Maana kuna maisha ya mwilini inahitaji Mungu aingilie kati.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati tunapokuwa na uzima wa Mungu, wakati tunapokaa na Mungu, wakati tunapotembea na huyu Mungu, ningetaka nikuhakikishia kwamba God will supply all our needs according to his riches in glory through Christ Jesus. Ya kwamba Bwana asifiwe sana. Bwana ana uwezo wa kututosheleza mahitaji yetu, sio yale tunataka, yeye anatosheleza mahitaji. Hallelujah. Not what we want, but what we need. So he will supply our needs according to his riches in glory in Christ Jesus. So kile ambao Bwana anaachilia katika maisha yako ni kwa sababu ya kukupatia uzima, kukupatia nguvu. Na anasema ya kwamba he will supply all your needs. Atatimiza mahitaji yako yote kulingana na utajiri wake katika utukufu. Christ in me. Bwana asifiwe sana. Akiwa ndani yako ataweza kukusupply. Na napoangalia maandiko katika kitabu cha Marko, Marko 8 kuanzia mstari wa kwanza, ili tufungue, si tusome hata kama ni mistari mitatu, tusomee mistari mitatu ili nikiongea tuwe tumeshika ni kipi tunaongea. Marko 8 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Katika siku zile kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wakakosa kitu cha kula.
Hebu anza tena, sorry.
Marko 8:1.
Ni hiyo hiyo.
Katika siku zile kwa vile walivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wakakosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, nawahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaangaa waenda zao nyumbani mwao kwao, hali wanafunga, watazimia njiani, na baadhi yao wametoka mbali.
Amen.
Wanafunzi wake 4. Wanafunzi wake wakajibu, je, ataweza wapi mtu wa kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani?
Amen.
Akamuuliza 5. Akamuuliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7.
Tosha. Acha tufike hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaongea kwa sababu ya hali ya ukaribu na Mungu. Na hapa vile Biblia imesema, inaongea juu ya kusanyiko kubwa la watu. Watu waliokusanyikana mahali pamoja. Na hao watu shida yao kubwa ilikuwa ni ya kwamba walikuwa na kiu kubwa sana ya kusikia neno la Mungu. Amen. Na naamini ya kwamba mtu anayesikia kiu sana la neno la Mungu, huyo ni mtu ako na Mungu ndani yake. Maana kama shetani yako ndani yako, huwezi ukasikia kiu ya neno la Mungu. So hapa kuna watu kusanyiko kubwa, na hapa naona ni wanaume, wamama na watoto wamekusanyika mahali pamoja, maana wako na kiu ndani yao ya hili neno la Mungu. Na Biblia inaelezea kwamba watu wale wamekaa mahali pale kwa siku tatu. So walipokuja siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, so watu wale wameketi. Hatujaambiwa kwamba kuna mahali walikuwa nakula hata chakula. Wameketi tu, wao wanasikiliza neno. Neno linazama, neno linazama, Wanazidi kupokea, maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. So wanazidi kupokea lile neno. So kiasi ya kwamba hata yaani wamesahau kama watu huwa wanakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So Yesu alipowaona vile walivyokuja na akaona ya kwamba haja kubwa ambayo iko na hawa watu wanahitaji wasikie neno. So akawapatia neno, akawapatia neno. Siku ya kwanza, siku ya pili, ilikuwa ni revival ya, naamini ilikuwa ni revival ya siku tatu. Na baada ya siku tatu, tunaona baada ya kuwa kwamba amewashughulikia kiroho sawa sawa. Bwana, naongea juu ya mtu ambaye amekaa karibu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa na huu karibu na Mungu, God also can see your spiritual need. God can meet your spiritual need. God can elevate you spiritually. Bwana asifiwe sana. Mungu ana uwezo wa kukujaza kule ndani hali ya kiroho. So it was a concern. So walipokuja aliona mioyo yao. Watu wanataka tu kusikia neno. Wamama wamekuja mpaka na watoto, wababa wako mahali pale. Neno linaachiliwa, neno linaachiliwa, neno linaachiliwa. Kwa sababu wako kwenye kidibwi, mahali neno linapikiwa, mahali neno linachemshwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya siku tatu tunaona pia Yesu alipoangalia tena, wakaona watu hawa pia wanahitaji chakula cha mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is a concern ya kwamba chakula cha kiroho na pia wapate chakula za mwilini. So wakati tunapotembea na huyu Mungu akiwa ndani yetu, inakuwa ni shughuli ya Mungu kukulisha kiroho na pia akulishe katika mahitaji ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. So kunakuwa ya kwamba watu hawa wamekaa hizi siku tatu, si hao watu wataanza kuzimia na njaa? Maana najua kwamba ni kawaida kama mtu amekaa hizo siku labda hajakula na hajakunywa, kuna uwezekano hao watu wakazimia. Na pia na hesabu ya kwamba na wengine labda wametoka mbali sana, so kuna uwezekano wakitembea wakirudi kule manyumbani wakaweza kuzimia kule njiani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So akaona ya kwamba hawa watu they need that physical strength, na hiyo pia tunaihitaji. Hallelujah. Na Mungu akiwa karibu na wewe, uzuri ni ya kwamba Mungu atajua dosi yako, na akifika ni kupeana, hapei akipima pima. Unamwagiwa, unachukua tani yako, kama umebakiza ubakize. Bwana Yesu asifiwe sana. So ninasema ya kwamba when God's life is in you, kama hawa watu, ninaona ya kwamba uzima wa Mungu ulikuwa, hawangeweza kukaa hizo siku tatu wakiwa ni watu ambao shetani amewatawala. Hapana, ni kwa sababu alikuwa ametawaliwa na Roho wa Mungu, alikuwa ndani yao, ndiye alikuwa anawashawishi, wakaweza kukaa pale hizo siku zote. Wewe uko tofauti sana na yule mtu ambaye hajakuja, mko tofauti sana. Maana kuna kitu ni kama hao vile walivyokuwa walisikia msukumo na wakawa mahali pale, na uzuri wakalishwa cha kiroho na pia cha mwilini. So ninaamini ya kwamba hata tunapojitolea hatutapata cha kiroho tu, bali hata mahitaji yetu Mungu atakutana nayo spiritually and physically. Bwana Yesu sana. So I'm talking about the benefits ya kwamba kunakuwa na hali. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So naona ya kwamba Yesu aliangalia, nafikiri ya kwamba Jesus was so much aware how far umetoka wapi, how far they came from. It is a concern how far you come or where you come from. Hiyo ni concern ya Mungu, na akiona hiyo anajua huu ni mtu ambaye amembeba Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So akawalisha neno wakashiba, na ninaona ni watu ambao walikuwa wanajiandaa ili warudi, lakini aliangalia kwamba hawa watu wataendaje. Ndio maana hakukubali warudi wakiwa na njaa. So nasema ya kwamba there are benefits when the life of God is in you. Hallelujah. Then how do we maintain? Tutawezaje kumdumisha huyu Mungu katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambo la kwanza nasema ya kwamba walk in righteousness and purity, living a sinless life. Amen. So jambo la kwanza, ili tukaweze kudumisha uhai wa Mungu ndani yetu, ni lazima tukubali kukaa maisha masafi, tukae tutembee kwa njia za sawa, njia za haki, tuishi maisha ambayo hayana dhambi, sinless life. Na uzima wa Mungu ukiwa ndani yetu, tuna uwezo wa kuishi maisha haya, na uzima huu ukiwa ndani yetu, tuna uwezo wa kuweza kujikinga na kujizuia tusichambuliwe, tutembee katika njia za sawa. Nataka tusome katika kitabu cha First John, waraka wa kwanza wa Yohana, mlango wa 5 na mstari wa 21. Amen. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, mlango wa 5 na mstari wa 21. Tusome. Asema ya kwamba wajilinde na sanamu, au wajilinde na uovu, wajilinde na njia mbaya. So sanamu naamini ya kwamba imebeba vitu mingi, ni hali ya kuabudu miungu mingine, hali ya kutenda dhambi, iwe ni usherati, iwe vile nimesema labda ni matusi, iwe ya kwamba ni uongo, iwe ni mtu ambaye hauaminiki, wewe umekuwa labda ni mtu wa tamaa, umekuwa ni mtu ambao hauwezi ukaaminika. Bwana asifiwe sana. Ni hali hiyo ambao tunazungumziwa. So for us to maintain the life of God within us, tunastahili tutembee katika njia za haki, tutembee katika njia za sawa, njia ambayo ni safi. Tusijichanganye katika maisha haya. Tukijichanganya, uzima wa Mungu utaondoka ndani yetu na utabaki ikiwa mtupu. Na saa zingine mtu akiwa mtupu, mmoja akasema ya kwamba empty debes makes the most noise. Inawezekana hivyo. Nilikuwa nikisoma katika Mathayo 25, nikaona jamaa watatu waliachiwa talanta, aliachiwa 5 akazalisha 5 zikawa 10, yule mwingine 2 akazalisha, na mmoja hakuzalisha kitu. Mwenye kazi alipokuja kaambia watu watoe hesabu zao. Yule watano hakuwa na hadithi nyingi, hakuwa na mambo mingi. Hata wa pili, kwa sababu alikuwa amezalisha, kazi ilikuwa inaongea. But the empty debe, huyu jamaa ambao hakuna kitu alizalisha, alikuwa na story mingi, alikuwa anajaribu kujikinga, alikuwa anajaribu kujitetea, anakaa kama ana accuse hata yule bosi wake, kwa sababu hana kitu ako nacho. So kuna uhatari mkubwa sana wakati tunapokuwa tumeokoka na uzima wa Mungu ukaondoka ndani yetu, tukaachwa tukiwa kama, nitasemaje, like a skeleton. Unabaki hauna kitu ndani. Kuna uwezekano ukapiga kelele sana. Nafikiri dramu ya maji ukiwa umejaza maji vizuri na umefunika kama zile zilikuwa za mabati, ikiwa umejaa maji hata ukipiga hivyo haisikiki, lakini sasa ile haina maji ukipiga tu mpaka hata kule hospitali watu watasikia. So ni ombi yangu ya kwamba let the life of Christ, the life of God to be retained within us. Amen. Tujikinge. Na ya pili nimesema it is to walk in faith. Hali ingine ambayo itasababisha uzima wa Mungu ukae ndani yetu ni tunapojua kutembea kwa imani. Kutembea kwa imani tunadhihirishia hata ulimwengu ya kwamba hatutegemei nguvu za dunia hii. Sisi tunategemea nguvu za Mungu. Kwa hivyo hata kuongea kwetu, Bwana asifiwe sana, hatuwezi tukampendeza Mungu kama hatuna imani. Lakini tukiwa na imani tunampendeza Mungu. So environment ya Mungu ile anafurahia ni mtu ambaye anaongea imani, maana imani ndiyo lugha ya Mungu. Anayeongea imani anaongea lugha ya Mungu. Blessed be the name of the Lord. Na ndiposa Biblia na pale katika Waraka wa Yohana tena mlango wa 5 inasema ya kwamba whoever is born of God, mlango wa 5 mstari wa 4. My friend naona yuko hapa, nataka kung'oa nywele. Nakuja. Tusomee pale. That is 1 John chapter 5 verses 4 and verses, tusomee verse 4.
Maana kila kitu kilichozaliwa
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hiyo huushinda ulimwengu.
huku ndiko kushinda kuushindapo ulimwengu, hiyo imani yetu.
Na hiyo hali ya kuushinda huu ulimwengu ni ya kwamba kile kitasababisha kushinda ulimwengu ni imani, kwa sababu ulimwengu hauenendi kwa imani, unaenenda kwa kuona. So wale ambao tumezaliwa na Mungu and the life of God is in us. Hallelujah. Sisi hatuwezi tukashindwa na ulimwengu. Sisi ndio tunaushinda ulimwengu. So sisi ndio tunasimama juu, kwa sababu sisi tunaongea imani, tunaongea kuhusu Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndipo ninamwangalia, acha napenda kutumia mfano. Ndipo ninamwangalia mtu kama David na mfalme Sauli, na pande ile ingine kuna Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanapojadiliana kuhusu Goliath, kila mtu anapeana ufahamu wake. David anapoongea juu ya Goliath, yeye anaongea kwanza kuhusu Mungu. Anaongea Mungu akiwa upande wake. Ndipo anasema ya kwamba Mungu alinisaidia kama niliua dubu na simba, Mungu alinisaidia, kwa hivyo hata huyu nitaangusha. Bwana asifiwe sana. Lakini naye Sauli anaongea juu ya uhodari wa Goliath. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So anaona uhodari wa Goliath, na ndipo yeye anaongea sana sana kuhusu Goliath. So Sauli hatusikii akiongea kuhusu Mungu, maana yeye hajui mambo ya imani. Bwana asifiwe sana. Yeye hajui mambo ya imani. So pasipo imani hatuwezi tukaushinda huu ulimwengu, maana Goliath anawakilisha huo ulimwengu. Na ulimwengu utakuja kwa sura, utaona ya kwamba hapa pana nguvu sana, au hapa ndio pa kufanikiwa sana. Na mara nyingi tuna give in au tuna give up kwa sababu ya kukosa imani. So tukiwa na imani, vile nimetumia huo mfano wa Sauli na David. David anaona Mungu akimpa ushindi. So David anakia kwamba mimi nitaangusha Goliath. Naye Sauli anaona Goliath ndiye ako na nguvu, atamwangusha David. Bwana asifiwe sana. Maana Sauli haoni Mungu ndani ya David. Bwana Yesu asifiwe sana. So hao wawili ambao wako tayari wapigane, David na Goliath. So Sauli amesimama hapa, lakini Sauli haoni Mungu ndani ya David. Yeye anaona nguvu ambazo ziko na Goliath. Hallelujah. So Biblia inasema ya kwamba yeyote aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na njia ya kuushinda ulimwengu ni imani. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So wale ambao uzima wa Mungu uko ndani yao, wao wanatembea kwa imani. Wao wanaongea imani. Hawaongei kushindwa, wanaongea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Naomba upokee hiyo neema ya kwamba utatembea kwa imani ili tukaweze kuushinda ulimwengu. Na mstari wa 5 inasemaje? Mstari wa 5.
Mwenye kuushinda ulimwengu
Basi mwenye kuushinda ulimwengu,
ni nani isipokuwa yeye aaminiye na kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Ushuhuda kuhusu mwana wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. So mtu huyu yeye hushuhudia kuhusu mwana wa Mungu, na tunajua kwamba ushindi wetu tunapata tunapoomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Maana nguvu ya maombi yetu imefika hapo ya kwamba ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na neno hili tunalitumia kwa imani, maana tumemjua huyu Kristo. Bwana asifiwe sana, maana kuna uzima wa Mungu unakaa ndani yetu. Blessed be the name of the Lord. Na nikimalizia niseme ya kwamba the other one is when we love one another. We need to love one another. Amen. First John chapter 3. Tusomee First John chapter 3 verse 16.
Katika hili tumelifahamu upendo, kwa kuwa yeye aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Verse mpaka 18. Eh? 18.
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo.
Ati imeulizaje hiyo swali? Imeuliza?
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, kisha akamwona ndugu yake mhitaji, akamuzuia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
Bwana asifiwe sana. So, hapa tunaelezewa kuhusu huu upendo wa kupendana, na imeelezea vizuri ya kwamba kama wewe ni ndugu na ndugu yako, wewe uko na uwezo na uko na nguvu, uko na mali, lakini kuna mwenzako ambao ako na hitaji, lakini huwezi ukamsaidia. Basi ndiyo swali inauliza, Imemaliziaje? Mamonika, hiyo verse hapo.
Je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
Je, huu upendo wa Mungu unakaaje ndani ya mtu wa jinsi hiyo? Maana haiwezekani. So ni ya kwamba yule ambaye upendo wa Mungu uko ndani yake atampendeza Mungu kwa sababu ameona mtu anahitaji na akakubali kusimama na yeye. So Mungu anaangalia, anaona mtu ambaye amejaa upendo, na huyu mtu ambaye amejaa upendo, na mia kwamba hiyo ni environment ingine nzuri ya Mungu kwa mtu ambaye moyo wake umejaa upendo.
wa Mungu ukae ndani yako. Bwana asifiwe sana. Sema Christ in me, the hope of glory. Christ in me, the hope of glory. Yesu ndani yangu, tumaini la utukufu. Amen. Nataka niwaombee. Baba wetu, tumesikia neno lako na tumejua kwamba tunapompokea Kristo ya kwamba tumepokea uzima wako na unakaa ndani yetu. Hivyo Baba, tumejua kwamba vile tulivyo uzima wako uko ndani yetu. Baba, naomba ya kwamba tusaidie kupitia Roho wako Mtakatifu, tutembee na tukujengee mazingira ndani yetu itakaosababisha ukaweze kukaa ndani yetu. Twatamani kutembea pamoja na wewe, tunatamani Bwana uzima wako kazidi kuwa ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, ili yale Baba ambayo tumeyataja yakaweze kuonekana katika maisha yetu, pasionekane mapungufu katika jina la Yesu Kristo. Tupe Bwana moyo wa kupenda wengine, tupe moyo Bwana wa kutembea kwa imani, tupe moyo wa kutembea kwa njia safi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa sababu ya uzima wako. Magonjwa na maradhi haina sehemu ndani yetu, maana uzima wako unakaa ndani yetu. Roho na nguvu ya kutenda dhambi haina nguvu ndani yetu, kwa sababu wewe uko ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu ya uzima wako Bwana Mungu wetu, hali yetu ya kiroho na hata maisha ya mwilini Baba itakuwa salama mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.